Muulizaji anasema mimi nina mke ambaye tunapendana alhamdulillah, na ana tabia nzuri, lakini anasema kuna mwingine mwanamke mwingine anataka nusra na pia ana akhlaqi nzuri, lakini nahofia nikimfikishia mke wangu pengine atachukia na kupunguza mapenzi kwangu. Je, nifanyaje? Nifanyeje? Au unampa nasaha gani mke wangu? Jawabu ni kwamba bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu mwanamume kuoa zaidi ya mke mmoja ikiwa na uwezo na akiwa anaweza kufanya uadilifu baina yao. Kwa hiyo mwanamke anapaswa aridhie hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na suala hili, na hiyo ni katika kuridhia maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka mume anahusiwa kwamba asikimbilie kuoa ikiwa hana uwezo wa kufanya uadilifu. Na wenye ilmu wamesisitiza kwamba uwezo uwe sio wa kimali tu, bali hata nguvu za kimwili. Mtu awe na siha ambayo anaweza kumudu kuwa na zaidi ya mke mmoja ili aweze kufanya uadilifu baina yao. Vinginevyo basi haruhusiwi ila kuoa mke mmoja tu, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mnahofia kutofanya uadilifu basi oweni mke mmoja tu. Kwa hiyo ikiwa mume anao uwezo wa kimali na kihali, kwa maana siha yake vile vile ni nzuri, anao uwezo kufanya uadilifu kihali na mali, basi mwanamke anapaswa aridhie maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wametoa mfano mzuri, pamoja na kuwa walikuwa wakihisi wivu, lakini walikuwa wakimhani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana wakimpongeza na kumpa tahnia anapokuwa ameoa, bali walikuwa anapokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaingia ndani kwa mkewe mpya, basi anapokuja kwao huwa wanamuuliza kaifa wajadta ahlak, yani umewaonaje au umemuonaje mkeo, yani mke wako mpya. Wanamuuliza masuala kama hayo katika kumuonesha kwamba wameridhika na wanampongeza sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa mwanamke anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa asalim kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aridhie maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ikiwa analichukia jambo hilo na hata ikiwa inamjia katika nafsi yake kuhisi wivu. Na kwa kweli wenye ilmu wanashajiisha watu kuoa zaidi ya mke mmoja kwa masharti tuliyotaja, kwamba mtu awe ana uwezo wa kihali na mali. Basi wanashajiisha jambo hilo kwa sababu wengi katika waliokuwa si Waislamu wanajaribu kulitia aibu jambo hili, hali ya kuwa kwa kweli wao hawa walikuwa si Waislamu hawatosheki na mke mmoja. Mke mmoja inakuwa ni mke rasmi, lakini wanachukua wanawake wengine zaidi ya mmoja nje ya ndoa. Kwa hivyo wao wanachukua wanawake zaidi ya mmoja, lakini mmoja tu ndio anakuwa mke wa kisheria, waliobakia wanakuwa wanawake nje ya ndoa. Halafu watia aibu Waislamu kwamba wanaruhusu kuoa zaidi ya mke mmoja. Kwa hivyo ili kuwapinga hilo, wanashajishwa Waislamu walikuwa na uwezo Kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kutokana na dharura inayoweza kujitokeza katika jamii nyingi. Katika jamii idadi ya wanawake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ya wanaume. Takriban ulimwengu mzima inaonekana kwamba hivyo ndivyo ilivyo, wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, na bila shaka pana madhara makubwa kwa wanawake na vile vile madhara katika jamii kuwapo wanawake ambao hawakupata wanaume wa kuwaoa na kuwaliwaza na kuwastiri. Kwa ajili hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka sheria hii ya kuoa zaidi ya mke mmoja kwa mwenye uwezo na mwenye kuweza kutimiza sharti la kufanya uadilifu. Na kwa hiyo mwanamke anahusiwa kwamba awaangalie ndugu zake au wanawake wenziwe ambao wameshafikia umri wa miaka 30 na zaidi, lakini hawakupata waume wa kuwaliwaza na kuwastiri. Kwa hivyo ikiwa atawaona wanawake hao akawa yeye hashughuliki kabisa na yao, anatazama lake tu, basi kwa kweli huyo anakuwa hana imani kamilifu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatuamini mmoja wenu, kwa maana hatafikia imani ya kweli mpaka ampendelee ndugu yake yale anayojipendelea nafsi yake. Kwa hivyo ikiwa mwanamke atawaona wanawake wenziwe, ndugu zake Waislamu wameshafikia umri mkubwa uliozidi miaka 30, hawakupata waume wa kuwastiri, ikawa yeye kabisa hashughulishwi na hilo wala hajali, basi kwa kweli inakuwa yeye hakuwapendelea Waislamu wenziwe lile ambalo anajipendelea nafsi yake. Pamoja na hayo, wenye ilmu wanasema kwamba si kwamba wanatakiwa wanawake wawatake waume zao wakaoe wanawake wengine. Mume atajiamulia mwenyewe kama ana uwezo au hana uwezo, lakini inapasa wanawake wasiwe na lipinga hilo inapokuwa mume ana uwezo na anaweza kufanya uadilifu wa kihali na mali, basi haitakiwi mwanamke awe anampinga mumewe na kulichukia hilo na kuonesha kwamba yeye hayuko tayari kubaki na mumewe ikiwa ataoa mwanamke mwingine. Masuala kama haya kabisa hayatakiwi, kwa sababu peke yake yanaonesha kwamba mwanamke hakuridhika na maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kudai tu kwamba mume hatoweza kufanya uadilifu, basi hilo wanasema wenye ilmu kwamba la, haitakiwi tu iwe pana madai hayo. Ikiwa mume anajiamini kwamba anao uwezo, basi asikae mwanamke akamzuia pale anapokuwa kweli hakufanya uadilifu, na mwanamke anayo haki ya kwenda kudai hata mahakamani baada ya kumhofisha huyu mume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumkumbusha kwamba hana budi kutekeleza wajibu wa kufanya uadilifu na kwamba amche Mwenyezi Mungu katika suala hilo. Ikiwa hakusikia, basi anayo haki hata ya kulifikisha suala hili mahakamani, na mahakama itamlazimisha mume afanye uadilifu baina ya wake zake. Wallahu a'lam.